Hapa kwa hakika tuko katika soko la zamani la Ibra Safala,
Unazungumzia mall ya zamani.
mall la zamani mzee.
Allahu akbar.
Hii area ilikuwa vile vile kama vile lobby.
Tupo katika jiji ambalo linaitwa Ibra hapa nchini Omani. Jazakallah khair Ami Nasser.
Shukran jazilan, ahsan.
Jazakallah khair. Karibu tena katika channel yako cha Istiqama. Asalamu alaykum Ami Nasser.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako? Mzima inshallah.
Alhamdulillah, sijambo, mzima tu.
Mashaallah, tupo hapa Ibra leo. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka leo tupo katika jiji ambalo linaitwa Ibra hapa nchini Omani. Sehemu hii mpendwa mtazamaji, unaiona ni sehemu ya majali ama wameishi hapa babu zetu, baba zetu ambao waliishi katika mitaa hii katika majengo kama haya. Hapa walisoma, hapa waliishi maisha yao, walikuwa na masoko yao, walikuwa na maduka yao, walikuwa na maisha mbalimbali, mashamba yao mbalimbali. Na tutakuwa na mmoja katika hao ambao waliweza kuishi hapa katika utoto wao, na wana mengi ambayo waliweza kutufikisha yawe ni fundisho na funzo, ili tuweze kulinganisha baina ya maisha yao yalikuwa namna gani na vipi yamekuwa maisha ya leo ambayo tunaishi mimi na wewe. Si mwingine ni ami yetu mpendwa kwa Sami Nasr Ibn Slim Ibn Muhammad Ash-Shikiri. Asalamu alaykum ami.
Naam, wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, mzima tu.
Mzima? Karibu sana katika channel yako ya Istiqama.
Ahsant, jazakallah khair.
Tupo hapa Ibra katika sehemu ambayo inaitwa Al-Mizfa hasa.
Naam. Naam.
Bila shaka hapa kuna mengi ya kuyasema, yawe ni fundisho kwetu sisi vijana wenu na vile vile kwa umma bikamiliha.
Naam.
Sijui hapa ni wapi na yapi ambayo tunaweza kupata faida ili yawe ni mafunzo kwa ndugu zetu.
Alhamdulillah. Kusema kweli hii qaryat al-Manzfa ni qarya ya zaman ariqa na tarikhi yake ni kubwa sana.
Ndio.
Maulama, tujar, muthaqafin wametoka katika hii qarya, na wakati ule kulikuwa na kidogo ugumu mdogo kidogo hapa Omani, lakini wengi walisafiri kwa kutafuta riziki, na ilivyofahamika kwamba walisafiri wengi sana, walikwenda Kongo, walikwenda Burundi, lakini kwa tijara waliofanya kule, ile tharwa yao walileta hapa na wakajenga mji huu wa Al-Manzfa.
Mashallah taala. Na. Ndio, ndio.
Na Al-Manzfa kama inavyofahamika, inafahamika kwa watu wake, na kama nilivyosema mwanzo, kama yani matajiri wa qarya, ulama wa hapa na wanatoka katika hii qarya Al-Manzfa.
Ndio. Wanazuoni na. Naam. Bila shaka ammi, katika sehemu kama hizi maisha yenu kutoka hapo awali utotoni, kulikuwa na maisha tofauti na haya ambayo tunayaona leo.
Naam.
Wazee wenu, babu zenu waliishi maisha tofauti kabisa, na sijui labda kitu gani ambacho kilikuwa kinakimu maisha yao na biashara zipi ambazo walikuwa wakizifanya kwa ujumla.
Naam. Wallahi, kwanza wazee walivyoishi, waliishi kiutu, walikuwa wanaridhika walichokipata na hawakuwa na tamaa, na walikuwa hawafikirii kesho watakula nini au kesho kutwa watakula nini.
Masha Allah. Allahu akbar. Ndio.
Wao wanahesabu riziki watakayoipata katika ile siku yake.
Siku yake aishi vipi aimalize.
Naam.
Na
Na zamani kama ilivyofahamika, iktisad zao zilikuwa ni simple, yani kitu rahisi.
Maisi,
Watu wanaofanya katika mazara, wanauza mashamba, wanauza wafugaji
mashamba, na mifugo, ni mbuzi, ngamia na
mifugo, mbuzi, halafu vitu vya handicraft, yani kama vile vitu vya vinavyotengenezwa kwa mkono.
vinavyotengenezwa kwa mikono, na kwa ufundi wa mkono.
Naam. Halafu walikuwa wanabadilishana, wewe unatengeneza hiki unanipa, na mimi natengeneza hiki nakupa. Aiwa, inakuwa taswiya muqayada, la, hewa kitu namna hii.
Na biashara kama vile ni nakupa kuku unanipa suruali. Naam, naam.
Naam.
Vile vile katika upande tunapozungumzia, bila shaka zilipatikana hapa shule mbalimbali, taaluma Ami Nasser ilikuwa vile vile namna gani?
Naam. Naam. Katika mantaka hii kulikuwa na madaris mawili ya Qur'an.
Ndio.
Madrasa moja ni hii hapa.
Hapa nyuma hapa.
Na sisi sote tulikuwa tunakuja kusoma katika hii madrasa.
Aha, sijui mwalimu wako unamkumbuka?
Mwalimu alikuwa, naam, mwalimu alikuwa Sheikh Saif bin Said bin Muhammad Shikeri.
Masha Allah. Huyu mwalimu namsikia sana katika historia kwamba alifundisha watu wengi sana, maelfu ya watu.
Naam. Masha Allah, amefundisha maelfu wengine katika hii jili ya sasa wameshataqaad, lakini Saif bin Said bin Muhammad Shikeri, naam,
Allahu akbar. Kwa jina Saif Ash-Shikeri, Masha Allah taala.
alikuwa na busara, alikuwa na thakafa ya namna ya kufundisha, na katika madrasa yake wametakharaj watu wengi ambao Wengine wamekuwa mawali, wengine mawaziri, wengine ma under secretary.
Naam, naam. Masha Naam. Allahu akbar. Mpendwa mtazamaji, kwa taarifa tu, mwalimu aliyemfundisha ami yangu Nasor katika umri wa miaka yake alipokuwa mtoto mdogo kabisa ni mwalimu yule yule ambaye baada ya madahri alikuja kunifundisha mimi nikakaa sehemu ile ile ambayo Ami Nasor alifundishwa na mimi vile vile nikakaa pale pale.
Mashaallah.
Ami Nasor, bila shaka taaluma ya Qur'ani wakati ule ilikuwa vile vile ina sample yake na namna yake vile, labda ungetupa japo kidogo namna ilikuwa mkifundishwa Qur'ani.
Naam. Ilikuwa ni kwa marahil. أول شيء الجزء يعني المصحف، أول شيء حروف الهجاء ألف بيت، وبعدين يجي الإعراب اللي هو ألف فليسلة والباء تحت نقطة، الإعراب إعراب.
Naam. Irabu. Naam, ndio.
خلفنا baadaye ndio kisha khtimu mara mbili tatu ile الجزء العامة القاعدة البغدادية عاد تدخل في المصحف، وهكذا يعني حتى تختم المصحف.
Naam, القاعدة البغدادية. Naam, naam. Ndio, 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 ndio. Naam. Na ilikuwa bila shaka katika madarasa zetu ilikuwa kuna watoto wa kike kama vile kwa wavulana.
نعم نعم.
Wote walikuwa pamoja.
Walikuwa watoto wa kike na wavulana. Watoto wa kiume daima wanakaa katika safu, yani safu ya mbele, na watoto wa kike wanakuwa nyuma, lakini mwalimu alikuwa amekaa pale mbele anawaona wote, mwenye kuleta fujo au nini anawaadi pale pale, bakora yacheza.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Aha. Allah, kuna bakora itacheza. Ami, tunazungumzia katika jambo la mwisho katika sehemu hii tunazungumzia vile mazao ambayo yalikuwa labda yanalimwa hapa na wakulima.
Naam. Mazao wallahi ilikuwa ni aina aina aina.
Ndio.
Mfano walikuwa wanalima shair wa ngano, wanalima tuseme mitende, ndio ilikuwa ni kitu kwa namna zake zote, aina ashkali, yani nuu mbalimbali ya miti ya mitende, mindimu, nasikia forosadi, halafu mazao ya malisho ya wanyama, kuna kat, kuna ghashmar, kuna inaitwa mseblu, yote majani majani, malisho ya wanyama.
Ngano. Mitende. Kwa namna zake zote. Naam. Ndio. Ndio, ndio. Forsadi, qat. Naam. Naam, naam. Naam, yote yani majani majani, malisho ya mifugo.
Aiwa.
Naam, naam, naam. Samaki mlikuwa mnazipata wapi Ami Nasor?
Wallahi samaki zilikuwa zinatoka Mhut kwa punda, walikuwa wanaleta mabedui au sur, na
Mhut. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Hii samaki mlikuwa mnazipata fresh samahani au ilikuwa zinakuja za kukausha? Za ku
aghlab alhal zilikuwa za kukausha, inaitwa mishwi. Aiwa, naam.
Aha, mashallah taala, zimewivishwa labda kwa moshi tunasema.
Zimeshwa kwa moshi au kuna zingine za kukausha kama vile awal.
Naam. Aha, mashallah taala.
Hii ilikuwa ni papa, ndio ilikuwa ni muhimu sana.
Papa. Mashallah taala.
Aiwa.
Mpendwa mtazamaji, bado Ami Nasor kama unavyoona ana mengi ya kusema, lakini pia tutakwenda sehemu baada ya sehemu ili pate kujua hali halisi ilivyo na maisha yao walikuwa vipi katika kila sehemu ambayo aliishi mwenyewe, ana kwa ana, uso kwa macho. Inshallah taala. Kaa hapa, tutaendelea baada kidogo inshallah taala. Naam, Ami Nasor, hapa tupo wapi hapa sasa hivi?
Naam. Hapa kwa hakika tuko katika soko la zamani la Ibra Safala,
Unazungumzia mall ya zamani.
mall la zamani mzee.
Allahu akbar. Naam.
Hapa sisi vijana ndo tunakuja na wazee wetu, tunatumwa kupeleka samaki nyumbani, kupeleka vitu nyumbani, wananunua wazee na sisi vijana tunakuwa tunapeleka.
Mashaallah taala. Aha. Naam. Naam. Yaani hapa nakusudia Ami, tunayoona mbele yetu hapa ilikuwa yote ni masoko ya biashara mbalimbali.
Naam, kusema kweli kuna masoko mbalimbali na haya maduka mengine. Kuna maduka ya nguo, maduka ya vyakula, maduka ya tende, maduka ya samaki,
Aha. Allahu akbar. Ilikuwa ni mchanganyiko maalum.
mchanganyiko maalum.
Aha, ni kweli kama anavyosema, ilikuwa kama mall za leo.
Lakini hivyo
Naam, mashallah taala.
then hii area hapa walikuwa wanauza samaki special kwa samaki hapa.
Naam. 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 Upande huu. Aha.
Hapa samaki za kutoka Sur, Mhut, wapi jamaa walikuwa wanauza hapa.
Ndio. Je, Ami, samaki zenyewe zilikuwa zinawahi unazipata fresh au zilikuwa zinakuja?
Kuna zingine zinakuwa fresh, lakini sio fresh fresh ile ya mambo ya kisasa kama hivi hamna, lakini almuhim zina watu wanakuwa wanaridhika nazo, zinasafishwa.
Kuna barafu nini? Naam. Ndio, ndio. Matajiri au wafanya biashara ambao walikuwa wanafanya kazi katika soko hili ilikuwa ni watu wa aina gani? Je, ni watu wa Omani kwa ujumla wote au ilikuwa kuna mchanganyiko hawa na wale?
Naam, hapana, wote wa Omani, hakuna ajnabi hata mmoja.
Naam. Allahu akbar.
Hizo kazi zote wamezishika watu na Na watu wa mji huu wa Ibra.
Wa mji wenye wa Ibra. Labda tungezungumzia vile vile ami makabila ambayo yaliyoishi katika mji huu wa Ibra.
Naam, wallahi makabila yalikuwa mashuhuri katika huu mji, hasatan Asafala.
Aha.
Kuna Alharthi, kuna Allaghbari, Altuqi, Alaisri, Aljufeli, Alaisri, Altal'i, Alarfi, Almarhubi, Almasruri, Alghaithi.
Ndio. Maisri, naam. Ndio. Naam. Al-Arfi, naam. Ndio, ndio. Al-Ghaithi, naam, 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 naam.
Naam, haya ni makabila kabail mashhur kwa hapa hii mantika.
Naam, na wote waliishi katika wakiwa na umoja.
Waliishi moja ni kama ndugu, taawuni yao.
Na hili soko bila shaka pamoja na kuwa na biashara mbalimbali Aminaso, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinafanyika kuhakikisha kwamba vile vile jamii iliyoishi katika mji huu ilikuwa inakusanywa. Sijui vitu gani vingine ambavyo vilikuwa vinafanyika katika eneo hili.
Naam, wallahi katika hii eneo kila mmoja, hili soko linaanza baada salati dhuhur mpaka baada ya asr, na watu hawa mbalimbali kila mmoja analeta vitu bidhaa yake, wanaoleta majani ya kulisha ya kulisha nani mifugo, wanaofanya shughuli za kuuza nyama, wanaouza na watu wenye maduka wanauza bidhaa zao, na watu wengine wanaleta kama visilaha, wanauza bunduki, khanjar, wananadi.
Mifugo. Allahu akbar. Naam. Naam. Allahu akbar. Ina maana eneo hili kulikuwa kuna mnada hapa.
Kuna mnadaa.
Aha.
Halafu wakati wa al-Eid kuna Eid, kuna alhabta,
Aha, siku ya kununua vitu vya kuandaa sikukuu.
vitu vya kuandaa siku ya Eid, akthar shay Eid al-Adha.
Mashallah taala. Aha.
Basi mawashi mbuzi wale wananadiwa kutoka hivi hivi dair madar, yani hivi.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Sasa watu mikaa, kila mmoja
Anaorodhesha bidhaa zake.
anaridhisha kama ana bid, ewa, basi ananadi basi, na wengine wana bid nini basi.
Na ananadi.
Alafu tena bei ile atakayoridhika mwenye mali, basi hiyo itamwangukia yule aliyo bid mtu wa mwisho,
Ina maana ile ya muuzaji nimeuza kwa shilingi kadhaa, mmoja anasema mimi 100, mwingine 200, mwingine 300.
muuzaji. Ewa, ewa, naam, naam, hakadha.
Naam. Ahmed, vile vile tunazungumzia yani watoto wa leo wana vitu vingi sana vya kuwaburudisha. Mtoto leo atakwenda pale atanunua skrimu pale atanunua sijui pipi huko. Nyinyi mlinunua nini? Mliishi vipi? Mlichezea nini katika utoto wenu Ami Nasor?
Wallahi sisi kusema kweli rafa hiyo anasa tulikuwa nayo, lakini tulikuwa na mambo ya kuturidhisha, kama vile zilikuwepo biskuti zilikuwa zinaletwa za ajabu kutoka Matrah Misket wakati ule.
Aha. Kutoka wapi hizo biskuti? Allah.
Nasikia hizo zilikuwa zinauzwa uzwa, alafu na kuna pipi,
Aha. Aha.
pipi zini zinaitwa hizo zilikuwa zinauzwa vile vile, peremende.
Peremende.
Zin hizo ndio ilikuwa ni kitu ghali, kitu kikubwa sana binisba ya tatu.
Aha. Na ukipata unafurahi ajabu.
Oh, sana tena sana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halafu hii mantaka hii walikuwa nauza kwa majani ya mbuzi wa upande huu.
Upande ule. Mashallah taala.
Hii upande wa kisha sali salat al-asr, anasimama mzee anaita taam, yani watu wote wasikie kama sasa mnada wa taam imewadia.
Umefika. Naam, naam.
Sasa wanakuwepo wale wanaonadi, wale wanaonadi, alafu wale wanakuja kununua, kila mmoja ananunua mahitaji yake.
Aha. Sijui pesa gani ambayo ilikuwa inatumika wakati ule ami?
Wallahi wakati ule ilikuwa ni qurush, qarsh, ubesa, ewa,
Qurush, qarsh. Aha. Ni pesa za coin.
pesa za coin Faransi, ewa, za Kifaransa, ewa.
Aha. Aha. Za Kifaransa. Allahu akbar. Aha.
Na besa, kuna besa ya Al-Said vile vile zilikuwepo, zilikuwa mchanganyiko, lakini hiyo qarsh yenyewe ni ajnabi, sio asili yake kutoka pa Oman, ile nakshi yake ile kuna picha ya muluku wa Europa, aiwa, lakini fedha tupu.
Ndio, ndio. Aha. Aha. Ndio, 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 ndio. Naam. Katika mambo muhimu sana ambayo sitaki kuyapitisha Amina, so bila shaka jamii hapa iliishi kama jamii nyingine za kawaida kabisa, na bila shaka jamii ilikuwa inapitiwa na mambo ambayo inapitiwa na jamii zingine. Moja ya hayo ni watu kuugua, kupata maradhi na kutafuta tiba.
Naam, naam.
Sijui hospitali zenu, matibabu yenu mlikuwa mnayapata vipi na wapi?
Wallahi watu zamani walikuwa ala niyatum, nia yao kabla ya kuja iada hapa Ibra, walikuwa mashekh wanaitwa Albasir.
Ndio, ndio. Albasir.
Sasa huyu Albasir hakasir, naye watu wanamwendea naye ala niyata, ambaye ana birruqiya, anarqi sharia, bitib alashab, miti shamba, anzen.
Ndio. Ruqya sharia. Miti shamba. Naam, naam.
Na pia kuna tiba nyingine inaitwa usim,
Aha, kupiga pasi au kunani kwa kuchoma kwa moto.
kwa kutia kwa moto, nzen.
Naam, naam.
Alkawi,
Hijama inaitwa nini? Hijama.
hijama hivyo hivyo. Naam.
Basi hizo ilikuwa tib, na Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashfi wengine wanapona ala niyatum, yani nia zao.
Alhamdulillah. Ndiyo, ndiyo. Naam. Bila shaka baadaye ili kulikuwa kuna maendeleo fulani ambayo yalipatikana hadi mkawa na iada clinic au hospitali.
Naam. Iada ililetwa baadaye katika mfumo wa miaka 1963 au 64 ikafunguliwa iada ya kwanza Sharqia, au pengine labda katika Oman dakhil yote, labda iada moja Sharqia hapa Ibra na iada nyingine nafikiri Nizwa.
Masha Allah. Nizwa.
Basi imefunguliwa iada katika hii nani mji wa Almanzfa.
Mizfa kule tulikotoka kule.
Aiwa, tulikotoka kule.
Naam, naam. Hey, vipi ulikuwa mfumo wa kwenda kutibiwa?
Aiwa.
Unakutanaje na madaktari? Unatibiwa vipi? Je, kulikuwa kuna kulazwa?
Kulazwa kama mtu labda ni mgonjwa sana, ameanguka kutoka juu ya mtende au ameanguka kutoka juu ya ngamia au punda, hapo anawekwa katika emergency, kichumba kidogo hivi, lakini hakuna vyombo vya kuweza kuangalia first aid na kujua ni kitu gani kimeharibika katika.
Tende. Allahu akbar. Naam, naam. First aid. Naam. Naam.
Na hata yule tabibu alikuwepo sio tabib hasa, alikuwepo ni dresser tu
Naam, naam. Waku nani waku bandage nini.
ya bandage na mambo kama haya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Na katika upande wa kina mama, sijui labda unapozungumzia swala la ujauzito na kuzaa vile vile ilikuwa linaendeshwaje katika jamii yenu?
Ile kusema kweli walikuwa wenyewe kwa wenyewe wazee wanatimiza hiyo kazi na hiyo ilaji na kuzalisha bila matatizo, na bila walikuwa wanafanya hiyo kazi hizo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anawajalia wanazaa bila matatizo, ile ujuzi wao walionayo.
Ndio. Ina maana kulikuwa wanawake ambao wanafanya kazi kabilati. Allah. Naam, naam. Naam. Kwa kumalizia hapa, bila shaka vile kulikuwa kunapatikana baadhi ya ramsa, vikao vya wazee wakijadili mambo ambayo yanahusiana na mashamba yao na hili vile unazungumzaje Ami Nasser?
Hilo swala naam. Hapo kila makabila wanaoishi katika ile qarya wana sebule zao ndogo, ambapo wanachukua mashauri na kujadiliana habari ya alflaji yao, habari ya hasad yao, habari ya munasaba muayyan.
Aha. Naam.
Kwa mfano sisi ahli alqanatar tulikuwa na jalsa pale tahta suqama عند alqanatar mkubwa pale.
Mti mkubwa kule. Naam.
Kila baada ya sala al-maghrib mashayikh wakishatoka katika sala wanakaa pale wanajadiliana, kesho kuna nini, kwa mtu fulani kuna nini, mtu fulani hatumuoni siku hizi mgonjwa au nini.
Mashallah taala. Naam. Naam.
Basi pale pale wanaamua wote kwenda kumuona.
Aha. Naam. Na kwa vile kutoa pole au kuhani vilio katika miji ya karibu hapa vile vile wanapanga safari.
Vile vile walikuwa wanaamua katika hivyo vikao, kama kwenda Al-Alaya mathalan, watu hapa Al-Harth wanakwenda kwa Al-Msakara, Al-Msakara wanakuja kwa Al-Harth.
Naam, naam. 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 Mashallah taala, mashallah taala.
Aiwa. Yani wanabadilishana ziara.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama unapoona Ami Nasser bado ana mengi ya kuyasema, lakini pia kuhusu eneo hili kama navyozungumzia leo ni mall, lakini kwa ni soko ambalo limekusanya wakazi wa nchi au sehemu hii ya Ibra. Katika upande wa maandalizi yenu wenyewe kama ni watoto wa Ami Nasser, unapozungumzia mtoto anatakiwa kabla ya Idi awe na maandalizi muayyan ili aweze kuingia katika Idi akiwa katika hali au sura nzuri yenye kupendeza.
Naam.
Mlikuwa mnajiandaje?
Tunajiandaa hapo, ilikuwa ni kitu ni lazima kunyoa nywele zote.
Sasa hao vinyozi walikuwa jami vinyozi
Alikuwepo mzee wetu mmoja anaitwa Hassan Al-Bulushi, makao yake ni pale pale hapa.
Hassan Lushi pale, Allahu akbar.
Hapo tunajipanga sisi watoto 10, 15, halafu tunanyolewa wembe ule ule mistari, anakuisha kwa zamu.
Kuna mstari mnajipa kwa zamu.
Tunakwenda kutia maji katika nini, katika kichwa kwenye alfalij hapo nyuma, halafu tunamwijia hapa.
Nyuma.
Akiona nywele, akiona nani maji yamekauka, anatuambia nendeni mkabili tena
Tena mkaroweke nywele.
Ewa.
Mashallah taala.
Hapa huu ukuta ni sijid, yani jela.
Au upande wa pili ni jela eh?
Upande wa pili hapa inaitwa Beti Limbia.
Allahu akbar. Bait Limbi na
Ewa. Hapa wahalifu wanawekwa, kama mtu amefanya kitu kikubwa kama vile zinaa au kama vile kaiba au kama vile ametukana serikali, basi kwa amri ya Sheikh al-Qabila au awali al-mantaqa Anaamuriwa kufungwa, anawekwa hapa kwa mujibu wa uhalifu wake.
La ilaha illa Allah. Kwa mujibu wa uhalifu wake. Allahu akbar.
Anafungwa qaid ya hadid katika miguu kwa muda siku 3 hapa hatoki.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aiwa. Hapa.
Mashaallah. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona Ami Nasr mashallah taala, sehemu hizi ndio aliishi mwenyewe ana kwa ana, uso kwa macho kama wanasema, lakini pia bado ana mwendelezo wake, ana mengi ya kusema kuhusu maisha yake kwa ujumla hapa sehemu ambayo au katika jiji la Ibra. Tutakuwa na mwendelezo wetu, kaa hapo inshallah taala tuendelea.
Ahsan.
Ami Nasr, na hapa tupo wapi sasa hivi?
Hapa tuko katika Masjid al-Jami', Masjid al-Qanatar al-Jami' al-Kabir.
Naam, mashallah taala. Aha, msikiti mkubwa katika wakati ule.
Naam, naam.
Aha. Ni wasaliji kutoka hapa walikuwa wanakuja kusali hapa,
Wallahi takriban كل العوائل يعني القبائل
familia mbalimbali.
familia mbalimbali wanaoishi katika hii hara wanakuja kusali hapa.
Aha, naam. Kutoka sehemu gani labda?
Aiwa. Wanakuja kutoka Sbakh, kutoka Almanzfa, Al-Qanatar,
Aha. Naam. Taban mpendwa mtazamaji, yote haya ni majina ya miji ambapo Qanatar, Minzfa, Sbakh, Almuwalih, zote ni majina ya vijiji hapa.
iliyopo hapa. Ya hapa.
Naam, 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 naam.
Naam.
Sijui kama kuna vitu ambavyo special ambavyo vilikuwa labda vinafanyika katika msikiti huu.
Ni vitu ambavyo ni zaidi ni salawat al-khams, salawat وبعدين صلاة التراويح شهر رمضان، وhakuna munasabat zingine zinazofanywa katika hiyo masjid yani zaidi kuliko salawat.
Naam, ndio. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine kuna mashura ya mashayikh alqarya wanakuja wanakutanika hapa kama mambo ya siri, wanataka kuzungumzia mambo kuhusu mji au nini, wanajtamia hapa baada ya salat al-asr katika wakati ule ya kushauriana mambo na kuchukua uamuzi.
Mhm. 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 Ndio. Kwa ajili ya kushauriana jambo. Aha, na kuchukua uamuzi. Labda kabla katika upande wa taaluma za Qur'ani katika msikiti huu, labda mlikuwa mna madrasa au
Tulikuwa na madrasa nama ambayo ni karibu na masjid, ambayo ni hii hapa madrasa hiyo.
hapa eh? Na
Ewa. Wakati wa majira ya baridi mwalimu wetu anatuhamisha, tunakuja hapa katika hii madrasa, Maalim Seif yule yule.
Aha, Maalim Seif yule yule. Masha Allah taala.
Ewa.
Umetoka kule mnakuja katika madrasa ambayo aha.
Ewa. Katika hii madrasa.
Na hadi leo iko vile vile inavyoonyesha hii madrasa.
Ewa, wakati iko vile vile umeifanyia kidogo ukarabati, ewa.
Ukarabati. Aha.
Lakini iko vile vile. Na wakati ule sisi tulikuwa tunaona hajimu yake ni kubwa sana wakati wa tulipokuwa wadogo, lakini sasa hivi ukiingia ni kichumba kidogo hivi kiduchu.
Masha Allah taala. Naam. Ndiyo. Subhanallah taala, subhanallah taala.
Ewa.
Kwa ujumla mpendwa mtazamaji, haya ndio Ami Nasr anaweza kuyasema kuhusu sehemu hii, lakini pia mtaweza kuona kupitia kipindi chetu yale ambayo yapo ndani ya msikiti huu insha Allahu taala.
Msikiti. Naam.
Ami Nasr, hapa umetuleta pahala pazuri sana mimi ninavyohisi.
Naam.
Hapa ni wapi Ami?
Hapa ni nyumba yetu mwanangu, hapa ndio shina la mzee Muhammad bin Sulaim, babu yetu sisi.
Masha Allah. Aha. Aha. Aha, babu yenu nyie, baba yetu sisi.
Na hii Beit al-Kabir ndio wazee wamelelewa hapa, na mimi nimekuja kutoka Afrika na miaka 5, mguu kukanyaga hapa katika hii mantaka ni hii nyumba.
Aha, ndio nyumba ya kwanza. Aha. Aha. Ina maana ami umezaliwa Tanzania.
Nizaliwa Tanzania, ilikuwa Tanganyika wakati ule.
Baadaye ukaja hapa ukiwa na Tanganyika. Ukaja hapa ukiwa na umri wa miaka 5.
5, naam.
Umefika safari yako ulifikia wapi kuja huku?
Sur kwa jahazi, halafu tukapitia kwa ngamia kutoka Sur mpaka Ibra.
Sur wa jahazi. Aha.
Tumepitia taban Alqabil, Driz, Driz ndio mpaka hapa Ibra.
Aha. Wakati huo marehemu babu yu hai na marehemu bibi yu hai.
Yu hai, wote wako hai kwa shangwe kubwa, hasa Bibi Nasra Allah yarhamha, maanake aliweka nadhir na aliweka nia ya kwamba akimwona mtoto wa kwanza kiume wa Slim Hamed atafunga mwezi mzima siku 30, na alitimiza waadi.
Ehe, ulipokelewa vipi kwanza ami? Allahu akbar. Ehe, Allah yarhamu. Naam. Ehe. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bibi yetu Nasra alifunga siku 30
Akafunga siku 30. Jazakallahu khair, jazakallahu khair.
na alinipokea kwa shangwe, alinifanyia kila kitu kizuri kama warda.
Ehe. Ukawa ni
Nilikuwa huyu anataka kuzungumza na mimi, huyu anataka kunibeba, na mimi nilikuwa naona tu watu siwajui nani ni nani,
Masha Allah taala. Na hapa bado hujajifunza lugha ya Kiarabu.
na bado sijui hata neno moja.
Allahu akbar.
Zeni.
Ehe, mapokezi yako yalikuwa wapi hapa?
Yalikuwa ni katika hara, yani katika mtaa walikuja Walikuja harim ambao ni katika family very close na family, mabanati walikuja na ilikuwa shangwe kubwa.
Katika mtaa huu. Ehe. Naam. Allahu akbar.
Naam. Basi nimelelewa katika hii nyumba kwa historia yangu, na hapa nimesoma Quran, hapa nimehitimu Quran hapa.
Ndio, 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 ndio. Mashaallah taala. Nyumba inaonyesha kama vile ilikuwa ina sebule, ilikuwa ina vyumba mbalimbali,
Naam, taban ilikuwa na ile paa lake, sakafu ilikuwepo, imeharibika miaka hii karibuni, lakini ilikuwa nyumba chema.
sakafu. Naona
Hapa ilikuwa ni majlis inaitwa Dahriz Sebule mzee, na hii area ilikuwa ni hii area ilikuwa vile vile kama vile lobby
aha, sebule. Aha, naam. Ndio, ndio, ndio. Aha, naam, hapa ndio sehemu kama sala.
ya kama sala vile
Wanasema nini, ukumbi.
ukumbi. Naam, hapa jiko, halafu kuna chumba kingine huku ndani ni mawashi yetu, yani mbuzi, maana yake mifugo.
Naam. Aha, aha. Aha. Mifugo. Naam.
Wakati wa baridi tunahama nao hapa, tunakuwa katika shambani kule
Allahu akbar. Kwani wakati wa joto mnakuwa wapi? Aha, kukimbia joto.
ambako kukimbia joto.
Mashaallah taala.
Na chumba changu alikuwa hapa hiki hapa kile pale chumba changu
Chumba chako ni kile pale. Mashaallah taala. Kwa hapa mlilala, vitanda vyenu vilikuwa vya ajabu sana.
hamna vitanda, hamna.
Hamna vitanda.
Ilikuwa kuna kitu kinaitwa mfarsha, unatandika vile kama godoro, kama basat, kama godoro dogo hivi laini hivi.
Busati laini hivi la sufi.
Aiwa, ndio wallahi wanajaza pamba, wakati mwingine wanajaza leaf, ewa, wakati mwingine tibin ile ya mazao, ewa, majani ya ngano.
Aha, ilikuwa inatengenezwa na nini ile godoro? Aha. Leaf ya mtende. Allahu akbar. Naam, naam, majani ya ngano. Mashaallah taala, mashaallah taala.
Basi watu wanamashi hali.
Matokeo ambayo labda katika kumbukumbu zako unayokumbuka kuhusu eneo hili la nyumbani, vitu gani ambavyo labda unaweza kukumbuka Ami Nasor?
Hapa kuna mwaka fulani
Naam.
ilikuja mvua ya ghadhab sana, naam, mvua ya mawe.
La ilaha illa Allah.
Basi mimi na amti yangu tulikuwa juu.
Ehe.
Ilipoanza kidogo kidogo, amti yangu ananiambia ukota ukota mawe ukota nani samahsi wanasema kwa Kiarabu, lakini mvua ya mawe zile barafu zile, kidogo ikaanza kupiga kwa ghadhab kubwa katika hii area.
Ndio. Ndio yale zile barafu zile. Ehe. La ilaha illa Allah. Ndio, ndio.
Basi majumba yalibomoka, majumba yalianguka, wanyama walikufa, wazee na haijulikani.
Sijui unakumbuka
Hii ndio nakumbuka hiyo ikatokea hilo yeah.
tokeo? Naam. Sijui kwa mwaka gani ami?
Hii labda mabeni 1962 na 63
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
wakati ule yeah.
Ndio, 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 ndio. Maisha yenu ami na majirani hapa katika mtaa huu yalikuwa mnaishi vipi nyie kwa nyie? Na je, kulikuwa kuna ndugu zenu hapa ambao ni watu wa karibu
Naam, hii mantaka yote ilikuwa ni jamaa, ni mashukeri akthar shay, aulad am, aulad khala, aulad hakadha.
hapa eh? Naam. Ndio.
Na hapa mbele ya hii nyumba kulikuwa na seble ndogo alifungua babu yangu mzee Muslim. Hapo walikuwa wanakaa kama vile ramsa baada ya salat al-maghrib, wanakaa baada ya salat al-maghrib na isha, kwa sababu zamani ilikuwa salat al-maghrib alafu wana chakula cha jioni ala tul, chakula cha alafu wanakaa mpaka adhan al-isha, wanakaa kuzungumza na nini, alafu baada ya adhan al-isha kila mmoja anakwenda katika sala, alafu tena basi kila mmoja yule.
Ala tul baina al-maghrib na isha na chakula cha usiku, chai ya usiku. Naam. Ndio. Naam. Taa zenu umeme mlikuwa kama ni taa mlikuwa mnatumia nini zaidi?
Naam. Tulikuwa tunatumia kandil kwa Kiswahili
Kandili, taa ya mafuta ya taa
taa mafuta taa au hakuna karabai, hamna, ilikuwa taa za mafuta taa basi.
au karabai? Ilikuwa mna karabai. Naam, ilikuwa taa. Na vyombo vyenu vya kupikia vilikuwa vinatengenezwa na nini?
Vyombo wallahi vilikuwa vya nini, vyote vya udongo,
Vya udongo, min alfukhar.
min alfukhar, clay pots akthar shay yeah.
Naam, naam. Ndio, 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 ndio. Tunapozungumzia ziara zenu baina yenu nyie na watu labda ambao wanapokuja wageni kutoka miji mbalimbali, mlikuwa mnawapokeaje katika nyumba hizi?
Naam. Ilikuwa ni maandalio makubwa. Kama ni watu rasmi mathalan wanatoka Sabah au wanatoka Al-Ma'tradh au wanatoka katika hizi qura, inakuwa ni maandalio makubwa.
Ndio. Makubwa.
Inakuwa zamani sahu samin ndio takhlum, ndio wajiba kubwa wa samli, tambi, luqimat, naam, ilikuwepo.
Hiyo tende iliyosongwa kwa samli. Naam. Allahu akbar. Tambi ilikuwepo pia. Mashaallah.
Alafu qahwa bizafaran, aiwa, basi inakuwa matayarisho kama hayo.
Mashaallah taala. Ilikuwa lazima achinjiwe.
Lazima chinjiwe vile vile.
Ndio, ndio, ndio.
Basi inakuwa yani karamu kubwa sana inafanyika, ihtiramu ya huyo dhaifu anayekuja. Ama dhuyufu hapa pa mjini wanajuana, basi ni kahawa adi tu basi.
Ndio. Naam, naam.
Aiwa.
Bila shaka Ami Nasr, pamoja na yote haya, mpendwa mtazamaji angeweza kupata angalau waadhi kutoka kwako, tofauti wameona hali halisi ilivyo zamani na wanaishi leo haya maisha ambayo wanayoyaishi.
Naam.
Sijui ni mazingatio yapi ambayo utampa mtazamaji ambaye anaona mwenyewe hayana maisha mlioishi nyie na maisha ambayo alionayo.
Naam.
Unazungumzaje Ami Nasr?
Wallahi mimi natoa nasiha, hakuna kitu kama qanaa kwa kinai, na mambo ya anasa siku hizi yamezidi kuliko kipimo, na watu wanapata matatizo mengi, wanakuwa na matamanio mengi, kuna mengine hawayawezi.
Kukinai. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Lakini sisi katika ahdi ile tumeishi kufuatana na ile life iliyokuwa, tuna qanaa, tunaona kwa furaha.
Mkaenda nayo kwa furaha, mkayakubali maisha.
Wakumbuke vipi tumeishi sisi katika hii dahar na majumba kama haya, hatuna kaharaba, hamna fridge, hamna magari,
Ndio, ndio, ndio. Kwa wakati ilikuwa hamna friji, hamna mukayaf, ma IC, manini, magari.
hamna kitu chochote cha anasa.
Na ina maana mtu alikuwa akitaka kusafiri kwenda pahali popote pale, alikuwa anafikiria ima punda au ngamia.
Aiwa. Bas
Allahu akbar, Allahu akbar.
hamna kitu kingine. Yani katika hii haya zamani ilikuwa watu wameingiliana katika, wanapendana, yani katika utaratibu hasad, mathalan hasad an-nakhil, mavuno ya ngano.
Naam. Aha, wanapendana. Mavuno. Ndio.
Yani watu hawa watawaita watu fulani na watu fulani watawaita watu wale, wanashirikiana pamoja katika tabsil ile kupika zile ndege tende, au kuzitengeneza zile ngano mpaka zinakuwa packed katika magunia za kutumia muda mrefu mbele.
Na. Na. Tende. Na. Aha, za kuweza kutumia muda mrefu mbele. Naam, naam, naam.
Ilikuwa ushirikiano huo.
Je, kuna wakati wote ambao ilitokea njaa katika mji huu ikawapelekea watu kuhama?
Ilitokea njaa na fi'lan ukame.
Ukame.
Kuna kitu kimoja ilitokea miaka hiyo, ilitokea tulivamiwa na nzige.
Ndio. Allahu akbar,
Nzige walikula kila kitu katika huu mji, al-akhdar wal yabis.
Akhdar wal yabis. La ilaha illa Allah.
Ikatokea njaa bimaana al-kalima.
Ndio.
Nzeni. Sasa hawa nzige wakazaliana, ikawa badala ya kuruka wanatambaa, ardhi yote ikawa ahmar wa asfar, imejaa, hakuna mubid, hakuna dawa ya kuwaua hawa wadudu.
Allah. Imejaa rangi za hao nzige. La ilaha illa Allah.
Watu wanafanya tu moshi, wanaunguza moshi ili wapate kuwafukuza wale, lakini hawafukiziki.
Kwa hivyo watu wakaanza kuondoka kwenda Afrika, wengine wakaenda wapi? Wakasema Al-Ali, Khalij, kama Bahraini.
Al-Ali ndio al-Khalij, Bahrain, Saudia, Kuwait.
Aha. Walikwenda kufanya kazi zipi wazee wetu?
Kule wazee walikwenda kufanya kazi kujenga, wengine walimu ambao wana ilmu wamekwenda kufundisha kule dini.
Duni sana na uvuvi. Masha. Naam, naam, naam.
Ewa. Basi makazi ya nyumbani, makazi kama haya ya kutafuta riziki,
Ya kutafuta riziki. Lakini cha muhimu cha kuzingatia hapa ni kwamba hawakukubali kutaka riziki ya haramu, walitafuta riziki ya halali Afrika, wakasafiri kwa sababu ya riziki ya halali.
la kwa sababu ya kazi halal. Naam, naam, naam.
Naam. Jazakallah khair Ami Nasr, mpendwa mtazamaji.
Na pia hapa nilivyolelewa kwamba nikifanya makosa, taban wazee wetu walikuwa har ili watufanye sisi rijali, yani tulivyo sasa.
Naam. Naam. Ndio hivi mlivyo sasa hivi. Na
Nilikuwa nikifungwa mimi katika maamudi haya, nafungwa hapa, nacharazwa bakora sawa sawa, na nafikiri hii ndio imenifanya kuwa Nasser bin Slim.
ukifanya makosa unafungwa. Unatiwa adabu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Mpendwa mtazamaji, Ami Nasr bado atamalizia nukta ya mwisho katika kipindi cha leo, lakini pia tutahama kwenda pahala pengine ili tuweze kumalizia tupate hatima ya kipindi cha leo inshallah taala. Naam, Ami Nasr, bila shaka faida ni kubwa tulipata kupitia kipindi cha leo, wa vijana na watu kwa ujumla, wafuatiliaji wetu wa Channel Istiqama wameweza kuona kwa ukaribu kabisa maisha au hali halisi ambayo mliokuwa nayo hapo awali, lakini pia alhamdulillah kama unavyoona neema baada ya utawala huu mpya wa hayati Sultan Qaboos, vile vile anaoendeleza huu mfalme wetu Mwenyezi Mungu amhifadhi Haitham bin Tariq Al Said. Sijui unazungumzaje maisha yale na vile vile kulinganisha na maisha haya ambayo tunayo leo?
Alhamdulillah rabbil alamin, yani ni kushukuru Mwenyezi Mungu Kwa ile dahra tuliokuwa nayo na hii dahra aljadid, yani hakuna kulinganisha yani.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa ahad sultanana rahimahullah Sultan Qaboos al-Muazzam,
Naam.
ameftah milango mingi sana ya khairi, na maanake hapa hii mantaka tunaizungumza sasa hivi, zamani hii nyumba ilikuwa imejengwa kwa safu nakhil
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Kama majengo yale ya zamani tuliotoka kule.
kama ya makale majengo ya zamani.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tazama tofauti baina ya ile na hii hivi sasa.
Na kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Leo tumekaa katika baridi, kule ilikuwa joto kali.
Joto kali, naam, hakuna kaharaba, hakuna mambo ya anasa haya tunayoona hivi sasa, TV, internet.
Naam. TV, television, internet. Naam, naam.
Sasa kila kitu hapa hivi kwa sasa, yani vitu vipo.
Muislamu naye amefuatilia maisha yenu ya zamani kwa karibu kabisa kama ulivyokuwa umehadithia.
Naam.
Vipi ataweza kupokea neema hizi ambazo alizonazo leo katika maisha yake, akiona kwamba Mwenyezi Mungu amefanya wepesi sana katika?
Alhamdulillahi rabbil alamin, yani hakuna kifano kwa sababu mimi nimeishi katika ile zama kama ilivyokuwa tarikh yani, na hii kwa kuja kwa Sultan Qaboos, al-infitah iliyokuja hapa Omani, yani ametutoa min adh-dhulumati ila an-nur.
Ndio. Ndio. Mashaallah taala. Naam, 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 naam.
Naam. Watu wameshikana pamoja na vile vile kwa dhuhuri ya Sheikh Al-Khalili hafidhahullah, vile vile ametunite sisi sote pamoja katika umoja, imekuwa nurun ala nur, na hii hakuna kifano chake maana yake, na ni kushukuru.
Naam. Amewakusanya wote katika umoja. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Naam,
Vile vile serikali ya mfalme wetu Haitham ibn Tariq nafikiri inajitahidi sana kuliendeleza lile ambalo naam.
Allahu akbar. Naam, vile vile ameendeleza tuseme
Ndio, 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 ndio. Hatua zile zile.
footstep ya hatua zile zile za marehemu Sultan Qaboos, na imedhihirika mambo mengi sana kafanya katika kipindi cha utawala.
Naam. Jambo moja ningependa kumalizia kipindi chetu cha leo, Ami Nasor, katika upande wa taaluma ambazo zilikuwa labda wakati ule kama ni sekula zilikuwa hazipo, lakini leo zipo katika kila pahala.
Naam.
Tofauti baina ya masomo ya zamani na leo, Ami Nasor.
Naam, hapa wallahi masomo yani ya zamani watu walikuwa wanakhtasira masomo tu ya katika, wanarakiz katika lugha ya Kiarabu na katika talqin as-sibyan mathalan, na masomo yalikuwepo, lakini zilikuwepo makao muayyan hapa, kwa mfano nazwa, taalim al-fiqh والتاريخ والجغرافيا وما شابه ذلك.
Kiarabu? Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio, ndio.
Lakini katika hii mantaka ilikuwa mambo kama hapa hamna, ilikuwa imektasir katika lugha ya Kiarabu, nahwu, li'rab mathalan, na masomo mengine yani ya kidini, haikuwepo katika nitaq wasa.
Ndio. Naam, naam. Na ni
Ama sasa alhamdulillah, alhamdulillah, sasa hivi masomo vipi mko yani expansion haina mfano.
haina mfano. Naam, unasema ya masomo ya kimataifa kabisa yamekuja katika mitandao
Naam, ya kimataifa. Naam, wewe unaiona dunia nzima mbele yako, wanasema nini?
kabisa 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 kabisa.
Global. Naam.
Barakallahu fik Ami Nasor, bila shaka tumepata faida iliyo kubwa. Mwenyezi Mungu atakujaza. Labda kama una la mwisho la kumalizia.
Wallahi alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujumisha siku hii ya leo na kufanya hii taswir ili watu wafahamu vipi watu walivyoishi zamani na vipi hii generation za sasa wanaishi vipi, na nawatakia shababu wetu vile vile wawe qanuin yani katika alhaya, kwa sababu mambo tunavyoelekea huku inavyoonekana ni kama ni mambo magumu kidogo, lakini wawe na qanaa ya kuhadid mustawa katika dini, taalum zao na kushikamana, na nawatakia kila kheri na baraka insha Allah.
Ndio. Naam. Naam, ndio. Naam. Taaluma za dini. Ndio, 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 ndio. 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 Jazakallah khair, mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ami yetu mpendwa Ami Nasr Ibn Slim Ibn Muhammad Alshukeri akiwa ametufikishia yale ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuyafikisha, akiwa ni taaluma, akiwa amelinganisha baina ya maisha ambayo aliishi nayo yeye ni mtu ambaye aliishi katika ile hali halisi ambayo alikuwa nayo katika majengo ya zamani au katika miji au vijiji vya zamani, lakini pia tumeona maendeleo baada ya kuwa wao wameishi maisha yale. Maendeleo ni makubwa, kila kitu ambacho kilikuwa hakipo zamani leo kinapatikana kwa urahisi na maisha yamekuwa ni mazuri sahala tena katika kila nyanja, katika nyanja za maisha. Jazakallah khair Ami Nasser.
Shukran jazilan, ahsan,
Jazakallah khair. Karibu tena katika channel yako cha Istiqama.
jazakumullah khair. Insha Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu awabariki katika masira yenu hii na kufikisha risala ya wote ya shaiban wa shaiban wa shaban wa shababan.
Na amin amin amin. Naam. Washiba. Naam, washababan. Naam, naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na wa alaikum salam. Na wewe mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi kukutana katika vipindi vingine vizuri kama hichi au zaidi hichi, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi taala hadi peponi inshallah.
Mkono kwa mkono hadi peponi. Jazakallah khair. Ahsant, ahsant.